Mambo vipi ndugu zangu, I hope wote mko poa, na wasalimu sana na wapenda na wajali na wathamini. Leo niko hapa kujibu zile komenti zenu zote ambazo zinakuwa zinahusu maswali ya mavazi na kwa nini watu wanasafiri wanaenda ughaibuni wakiwa hawana mizigo, na maanisha hawana nguo zao. Cha kwanza ukiniangalia hapa nilivyovaa ni tofauti na sisi tulivyozoea au tunavyovaa kinyumbani. Hapa tu nguo yangu ni fupi, lakini ukifuatilia kwa huko ughaibuni nguo inakuwa ni ndefu mpaka chini, alafu kichwa wanafunika kama unavyoniona hapa, na maana huruhusiwi kuonekana uso wako. Ndio maana nimekuja na nguo hii kukuonesha mfano kwamba kuwa huko ughaibuni mavazi yanakuwa ni ya kuficha sura kama hivi. Kwa nini nimekuja kuonesha haya mavazi? Ni kwa sababu watu wanasema, unajua au watu wanakwenda kwenye mambo mabaya, kwa nini hata hawaruhusiwi kuchukua nguo? Si kwamba hawaruhusiwi kuchukua nguo, wanaruhusiwa kuchukua kama endapo ingekuwa mavazi kama hayo unaoniona nayo hapa, ingekuwa na sisi tunavaa kwenye nchi yetu, na maana unavyoondoka ungechukua nguo zako. Kitu cha pili pia, nguo ambazo zinavaliwa kule ni pana ambazo hazikubani. Ukiniangalia hapa huoni mwili wangu jinsi ulivyokaa na unene gani na wembamba gani, huwezi kugundua. Kwa hiyo wao wanataka nguo ambayo ni pana kama hivi. Hata hivi hii hapa ni nyembamba kidogo, kwa kuwa ni madela, tumezoea madela ambayo si madela yale tunaita vijola ambavyo yanakuwa mikono mifupi kama hivi. Sasa hii ni mikono mirefu, kwa hiyo inakuwa nimeficha mwili wangu wote. Kwa hiyo isikutishe unapoona unaambiwa nguo usichukue, ni kwa sababu mavazi ya nguo zetu na kule ni tofauti na sisi jinsi tunavyovaa. Kitu kingine wanasema hatujui kwa tukifika michanuo tutumie nini. Sorry, chanuo ambazo kule wao wanatumia ni hii hapa ambacho ni kitana. Kwa nywele za kwa wao hichi kitana kinafaa kwa sababu nywele zao ni laini. Mfano wa hii weaving yangu nilivyoweka, ina maana nitachana na inachanika. Lakini kwa nywele yetu ya Kiafrika ambayo ni ngumu, ni lazima utatumia chanuo kama hili. Kwa hiyo jitahidi wewe binti unaposafiri uwe na chanuo lako kama hili ambalo ni la plastiki au ni la mbao, ambalo litakusaidia ukifika kule uanze kutumia kuchana nywele zako, itakuwa kiurahisi kabisa. Kwa hiyo acha kuogopa, usichukue maneno ya watu useme oh, wanaondoka bila nguo kwa sababu kule wakifika wana mambo mabaya, wanafanyiwa hivi na hivi. Hapana, hayo ni maneno ambayo watu wanatafsiri tofauti. Endelea kuangalia channel hii ili vitu vingi ambavyo unakuwa unajiuliza uweze kupata majibu. Kwa nini naongea haya yote? Nina experience ya hiyo sehemu, nafahamu mabaya na mazuri. Si kwamba hakuna mabaya, yapo, lakini video inayofuata nitakwambia mabaya yanahusiana na nini. Asante sana.